Kuwa nahodha katika kikosi chenye wachezaji wenye majina au watu maarufu, uongozi ni sifa ya mtu au ni muonekano wa mtu katika timu au sehemu yote. Kwa hiyo mimi sifa yangu tokea ninapocheza mpira huwa mimi ni kiongozi. Haijulikani kwamba mtu kanizidi kwa umri, kanizidi kwa labda kwa umaarufu, lakini ninapokuwa uwanjani kazi yangu kiongozi kuhakikisha katika timu yote inakwenda vile anataka mwalimu, na sisi wenyewe kupambana kuwaelimisha wenzangu kuweza kupambana. Katika kucheza mpira hakuna chochote za kuwa mzuri. Yaani ucheze vizuri, cheze vizuri, sisi kwetu sisi ni ushindi tu. Kwa hiyo wote mimi ndio kiongozi wangu chaguliwa na kiongozi katika timu. Sheni yote mimi nishacheza mabeki wawili, mabeki watatu. Kwa hiyo mwalimu anategemea na plani ya mechi siku hiyo kwamba aanze beki wangapi. Kwa hiyo nafuata maelekezo kutokana na maelekezo ya mwalimu na mazoezi kufanyia kazi, basi kila mechi mimi nikicheza na wenzangu pale tunaelewana vizuri tu nadhani.
Kapteni, kwanza pia hongera kwenye mchezo wa kutoka ugeni mechi ya Yanga baada ya Cannavaro kwenda kwenye timu ya timu taifa.
Sasa
Kumekuwa na ups and down ya masuala ya siasa. Kuna wakati unapanda, kuna wakati unashuka. Wakati umeingia kwenye matatizo ya kufiwa na Tabia. Hili tatizo ni nini? Hii ups and down ambayo unakutana nayo, hilo swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili ilikuwa kwa namna moja ama nyingine ofa ya Simba Sports.
kucheza na nimetumika kwa muda mwingi na kipindi kifupi sana, timu ya taifa, timu ya Yanga, na kutoka huko muda wa kupumzika sijapata. Ndio maana sasa mtaka mwili pia unachoka na unakuwa na mawazo tofauti kama vile tatizo. Kwa hiyo unaweza ukapanda na kwa mchezaji na unaweza ukashuka. Basi pia vizuri kwa tunafanyia kazi mazuri, ndio mpaka sasa hivi tunaweza ku maintain mpaka sasa hivi. Hamna ofa ile ni asili. Mimi mchezaji wa Yanga na nilikuwa nipo hapa, simaliza mkataba, nimaliza mkataba wangu na ndio mzuri. Kwa hiyo ile ofa Simba haijaanza kuniasiri na haiwezi kuniasiri. Mimi ni mchezaji natafuta maisha. Kwa hiyo sehemu ambayo unapoona unafaa naweza kufanya kazi.
Asante. Bakari anarudi huku ndani na Azizi yuko kule, kwa hiyo unaruhusiwa kwenda huko. Sawa eh?
Tumepata ushindi wa goli moja na tumekosa nafasi nyingi sana, lakini mwalimu kalifanyia kazi hilo. Nadhani leo tunaenda kufanya mazoezi kuweza kufanyia kazi jinsi ya ufungaji, kuweza kupata magoli mengi zaidi. Nadhani mpaka tarehe mchezo wa marudiano hicho kitu kitakuwa kijitokeza tena, naweza kupata magoli mengi zaidi.
Kwamba tunataka kufahamu maana wengi mengi yalizungumzwa.
Na msimu utakuwa ni msimu mgumu kwa ligi nzima, sio kwa timu ya Yanga, timu zetu kubwa, lakini kwa timu zote za ligi msimu utakuwa ni msimu ambao ni msimu bora na msimu ambao ni mgumu kwa timu zote. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwa kukabiliana nao msimu na tuweze kufanya vizuri kama msimu huu.
Je, kitu gani cha kipekee mmekiona msimu huu? Ukiangalia michezo mingine tofauti na timu yetu.
Kila timu imejipanga vizuri na ina wachezaji wazuri, wachezaji na experience. Kwa hiyo hicho ndio mpaka kutakuwa na msimu mgumu zaidi katika msimu wa 2024 2025.
Bakari, kucheza mchezo wa kwanza ugenini, kuweza kupata ushindi wa bao 1.
Naam.
Kwenu nyinyi labda kubwa zaidi maana mzuri, shida ilikuwa ni nini na mnajipangaje kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Singida?
Mataifa, uchovu wa safari na mechi, baadhi nyingine za mechi, kwa hiyo na safari kutoka safari mpaka kufika pale na hajakuwa na muda mwingi sana wa kutrain, na pia ni hali ya hewa kule kwa tofauti na huku kwetu. Nadhani ndio kitu ambacho kimechangia mpaka tumeweza shinda kiwango, lakini si haba tumeweza kupambana na kupata ushindi.
Bakari, kwa namna ambavyo msimu uliopita kwa mna shida idadi kubwa ya mabao.
Ligi ndio kwanza, nadhani wa ligi la timu bado haijachanganya vizuri, japokuwa tunaweza wale tumebaki, lakini Na imani mwalimu atafanyia kazi hilo swali, ashaliona tatizo lipo sehemu gani. Kwa mazoezi kila siku tunazidi kuzifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Mara nyingi huwa tunaipa mizania sawa michezo yote ambayo tunacheza, lakini kiuhalisia kuna utofauti pindi ambapo inakuja baadhi ya michezo. Kuna michezo ambayo inahusisha, kwa mfano ligi ya mabingwa ni michezo ambayo huwa ina vibe tofauti, ina mapokeo tofauti kwa sababu ya ukubwa wake wa michuano husika, lakini kuna mchezo ambao pia unahusisha watani. Tunajua jinsi gani ambavyo mchezo huu ni mkubwa sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. So kitu ambacho huwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba watu wako kwenye utimamu mzuri wa kimwili, kitu ambacho kinafanywa na technical bench kwa maana ya Coach Gamondi pamoja na wenzake, lakini sisi huwa tunaongeza kwa kuwa motivate wachezaji jinsi ya kuzungumza nao na kuona umuhimu wa mchezo husika ambao unakuwa mbele yetu na jinsi ambavyo wanaweza wakatekeleza majukumu yao. Hatuwezi kuwafundisha wachezaji kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yao, lakini kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kuhakikisha tunawafanya kuwa bora zaidi ya kile ambacho wao wako nacho ili kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea. So kwa kundi ambalo tuko nalo, kwa ubora wao uwanjani, kwa ubora wao nje ya uwanja, sisi tuna vitu kidogo sana ambavyo huwa tunaviongeza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa focused vizuri na mchezo na mwisho wa siku kwenda kupata matokeo. So tuna sehemu ya kuzungumza nao kisaikolojia kuhakikisha kwamba wako vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaenda kutekeleza majukumu yao kwenye michezo yote, sio muhimu tu au mikubwa ambayo unazungumzia, lakini kwenye michezo yote huwa tunahakikisha kwamba wanakuwa vizuri.
Swali la mwisho. Meneja, pengine kutoka kwenye benchi la ufundi taswira kwa wewe kama mabingwa.
It's right what you say. We did incredible season, but always I say I never promise nothing. Done hard work, commitment 100%, and after we'll see, because it's not only in football the most difficult is consistency, it's in life. In all activities you must have consistency, and it's the most difficult issues to maintain, especially when you do very well. But for me, it's not a space for I don't like to live in the comfort zone, and always try to pass this to the players. But what I'm sure is we have a bunch of players ready to new challenge every season, and we know we have a big club, big fans, and they expecting a lot every single season, and for us it's about that. In football, you know, even as a coach, there are a lot of situations we cannot manage. No? One mistake the players, one mistake the referees, one bad day, bad performance, and sometimes you lose one game or you lose one cup. But what we can do is give our maximum, 100%, and as I say always to the player, we play till the jersey is wet with water. We give till the last minute, till the last ball, everything. And we are confident we can maybe, I don't know, do better, but at least in the same level like that last season.
Asante, karibu.